Welcome to LTV, dating you every moment. Naam, good evening and good evening once again. Welcome to LTV show where we educate you every day, every second, every time kuhusu venye maisha ya kijana inaweza inuka na maisha ya kijana inaweza panda katika hii hali ambayo tuko ndani katika nchi yetu ya Kenya, hali ya kiuchumi, hali ya kishule, hali ya kifedha. Lazima tuwe na mbinu na namna ambayo tunaweza saidiana kama vijana na kupata mashauri mengi ili kuweza kuelekezana na kufundishana na kuinuana katika pande zote. Ndiyo maana tumetembea jioni ya leo katika masoko yetu ili tuweze kujua mengi, na tumekaribishwa katika duka la rafiki yetu hapa ambaye ni mzazi wetu pia. Nashukuru sana, keep watching and keep watching ili uone nini kinaendelea. Habari ya jioni mzee.
Nzuri sana.
Jina lako ni nani kwa kujitambulisha?
Kamau Kuria.
Kamau Kuria. Kamau Kuria, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ili kuweza kufanya mazungumzo na wewe jioni ya leo. Sasa yes, tuna maswali ambayo tungependa utusaidie na utuelekeze kama vijana katika hii hali ambayo nchi yetu iko ndani kwa saa hii ambayo ni hali ya ugumu sana.
Karibu.
Swali la kwanza ambalo tungependa kuuliza ni ya kwamba umedumu miaka mingapi katika biashara hii?
Mingi mingi mingi, miaka mingi.
Yes. Yes.
All my life.
Yes.
Nimekuwa kwa biashara.
Kabla uanze kazi hii ya hii biashara, ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unafanya kweli?
On and off nimekuwa nikifanya makazi zingine, lakini ile hasa yangu ni biashara.
Yes. Biashara. Ulianza na hii biashara ama biashara nyingine tofauti?
Nimefanya biashara nyingi.
Yes. Mbona uliamua ku settle, kuamua kukaa na hii peke yake?
Hii ni baada ya tumiaka tulipofika mahali nipo saa hii, kaona wacha ni settle.
Yes. Yes.
Lakini mbeleni nilikuwa hata nafanya zingine za salesman, hii ya kwenda hapa kwa hapa soko nyingi nyingi, kutembea soko hii na ile nyingine hivyo.
Yes. Yes.
Yes, lakini siku hizi niko stationed mahali moja,
Mwishowe ukaamua kutulia na hii sasa.
nikaamua kutulia na hii moja.
Haya, swali lingine ambalo tuko nazo.
Uliza.
Unaweza tueleza changamoto ambayo umepatana nayo kwa hii muda ambayo umefanya hii biashara?
Changamoto watu wanasemaga ziko, lakini changamoto zile nyingi na ile ningesema ile ya ni ile sana ni ile iko kwa akili yako wewe.
Yeah.
Right?
Yeah.
Ukasema utaona machangamoto na uone ma difficulties kwa nini ile kwa maisha hata kwa biashara zitakuweko.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe ukiona mteremko na ujitume, ai, mambo inakuja sawa.
Yes. Changamoto inaanza kwa akili ya mtu, vile amejiandaa kwa akili.
Ya, changamoto inaanza kwa akili ya mtu.
Kwa hivyo changamoto ikianzia kwa akili bado itakuja kwa kazi.
Basi hapo sasa bado itakuja kwa kazi.
Yes. Na kabla tumalizie, Yes,
You got to believe in yourself. Na ni lazima ujitume, uwe na hiyo roho ya kujituma.
ya kujituma. Yes.
Ukiwa na hiyo uko sawa, you good to go.
Yes. Yeah. Yes. Naam, kuna faida zozote ambazo unaweza sema umepata kutokana na hii kazi na miaka ambayo umeifanya, kando na kuwa kuna watu wengi wanafanya biashara sawia na kama hii hapa?
Hii biashara ndio inanilisha, hii ndio maisha yangu.
Yes.
Yes.
Hiyo ndio imelipa karo, ndio imejenga nyumba na ndio imefanya hii mambo ingine yote.
Hiyo ndio mambo yote. Hivyo hivyo hivyo. Yes. Lazima at the end of the day we mwenyewe ile career utaamua kufanya, right? You take it from the heart.
Yes.
Sawa?
Yes.
Na uamue.
Yes.
Sawa?
Yes.
Usiwe ati uko hapa ama pale, don't be a jack of all trades.
Yes.
No, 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 no.
Yes.
Specialize. Kama ni biashara, ingilia biashara.
Mtu afanye kitu specific, sio mtu aruke hapa, aruke hapa.
Specific, specific. Kwa lazima uwe focused.
Yes. Now, tukimalizia ningependa utueleze, unajua masaa kama hii ama majira kama hii, vijana wengi sana tumekaa huku nje. Masomo tumemalizana nayo. Wengine tumeanza biashara tukafika mahali labda ikaanguka, tukaona haikuzaa vile tulitarajia ama vile tulisikia. Wengine tunafikiria kuanza, lakini labda tunafikiri tutaanza aje, ama wengine tuko na aibu hata ya kuanza hizo. Ningependa kupitia hii kamera uweze kutueleza kama vijana katika kumalizia, ni namna gani tutapata nguvu, ama hata nikianguka ni namna gani nitaweza kupata nguvu tena ya kuanza tena, labda hata kama nilianza na nikashindwa, nitaweza aje kuamka na nitaweza aje kustand katika hiyo biashara moja ambayo umetuambia. Yes.
Kitu ya kwanza, na nimesema na nitarudia bado, jiamini ndani yako.
Yes.
Sawa?
Yes.
Kuweza na kushindwa iko ndani ya iko ndani yako.
Iko ndani yako.
Sawa? So ukiashaamua ni kujitafutia in any which way, ni lazima uende ukiwa na mindset moja.
Yes.
Na hiyo mindset ni ya lazima uweze.
Yes. Yes.
Right? You have to empower yourself. Usingojee ati uje uwe empowered. Hapana.
Yes.
Hata hii story mko nayo ya entrepreneurship, you got to empower yourself.
Yes.
Na ile the first thing ile unajiempower, it is your mind.
Yes.
Lazima uwe umeamini ndani yako ati hivi ndivyo na hivi ndivyo itakuwa. Sawa? Hii ingine wachana nao, ati mambo ya kujihusisha katika mambo za mihadarati ama nini ama maisha ambayo si ile ya kikawaida, na utadumu kwa biashara. Yes.
Yes. Naam, tumeshukuru sana kwa nafasi yako na kwa wakati ili kuweza kutusikiza pia wewe na nchi pia iweze kusaidika. Na tunakushukuru sana mtazamaji wetu, tunaomba utazame hii video na itakuwa kusaidia sana. Pia tunataka comment yako pale chini na pia ufinye hiyo alama ya subscription ili upate notification zetu zaidi. Shukran sana, tupatane katika video ijayo.